Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hili leo. Tuanze kupekuria Kurasa kwa hili. Wakazi wa Tabata Msimbazi jijini Dar es Salaam wamelalamikia ubovu wa miundombinu ya barabara katika eneo hilo, hali inayopelekea kukwama kwa huduma za kijamii kama vile bodaboda na bajaji, hasa nyakati za mvua. Wakizungumza na Kurasa, wamesema kuwa barabara za mtaa huo zimekuwa na mashimo ya muda mrefu. Hali hiyo inapelekea kuchimbika zaidi na kuleta adha ya kutuama kwa maji katika mtaa huo.
Changamoto ya barabara naizungumzia kwa sababu barabara yetu ina madimbwi mengi sana. Sasa sijajua kwa sababu ni barabara hizi za mtaani na kadhalika, lakini zina kero ya madimbwi. Wanapojitokeza watu kwa ajili ya kuleta vifusi na kuweza kuiweka sawa barabara, wanakuja wanazuiliwa, hatujui nini sababu.
Hii barabara ndio changamoto ya muda mrefu, ya muda mrefu sana. Kila mtu atakayekuja, kiongozi atakayekuja, atakuja, atafanya utawala wake, ataondoka, barabara inaisha vile vile. Na isitoshe tunakwenda katika msimu ambao ni wa mvua. Msimu ambao changamoto yake bondeni ni hilo mvua. Kukiwa na mvua kidogo tu huku bondeni hakupitiki. Yaani hapa tumesimama pakavu, lakini kipindi cha mvua hapa usimami hapa. Kote kunakuwa na maji. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wahusika wanaohusika na hili jambo waje huku waangalie, wapate kutusaidia wananchi.
Kiukweli hii hali sio mzuri kwa sisi wananchi na wakazi wa mitaa hii pamoja na vijana wetu, watoto wetu. Lakini kama mnavyojua serikali huwaga ina mambo mengi ya kufanya, yani mipangilio iko mingi, mambo yapo katika mipango. Barabara yetu karibia inatengenezwa kwa kiwango cha hali ya juu kama walivyotengenezewa wenzetu wa huko.
Tuendelee na Kurasa. Kufuatia agizo la Rais Samia Suluhu Hassan kupangwa kwa wafanyabiashara wadogo katika maeneo rasmi, kumeibuka na madalali wanaochukua vizimba zaidi ya kimoja na kupelekea walengwa kukosa maeneo, hali iliyosababisha wafanyabiashara hao kupaza sauti kwa viongozi wanaosimamia zoezi hilo jijini Dar es Salaam. Wakizungumza mbele ya diwani wa kata ya Chamazi John Gama, wafanyabiashara hao wamesema kuwa wao watatumia maeneo hayo kufanya biashara na sio kuzuia maeneo, huku diwani wa kata hiyo akiwataka wafanyabiashara ambao wamehamia soko la Saku Chamazi jijini Dar es Salaam kutokuwa na hofu ya kukosa vizimba na hakuna kiongozi atakaowatoa.
Wametugandisha kuanzia saa 12 hiyo tumekuja mpaka saa 2 mpaka saa 10 ndio wamekuja. Walipokuja wakasemaje, sasa hatuanzi na nyinyi, tunaanza kuandikisha wengine tulioandikisha mitaani. Hao wa mitaani wamekuja, wanakuja walimu wote wamekuja kuwapa viwanja ambao wamekuja saa 8 tu, na wakati na wao wana ajira. Unaona? Walipomaliza hapo tukiwauliza maswali ndio kwanza wameingia kwenye magari wameondoka zao.
Nawahamasisha wafanyabiashara wenzangu, hili soko ni jipya, kuna changamoto nyingi ambazo tutakutana nazo, lakini kwa sababu tumeamua kutii sheria ya nchi na heshima kubwa ya viongozi wetu, manake kama kuna jambo tunahitaji kulizungumza hapa, haina sababu kwenda kutafuna tafuna huko nje. Na hili la mwisho namalizia, kiongozi wetu leo hapa ametutoa shaka. Hatuhitaji kuona mtu mwingine anakuja anatoa tena matamko.
Na tumpangii mtu uende sehemu fulani. Wewe unaambiwa tu kwamba kwenye kata ya Chamazi labda kuna hapa na hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo unaamua wewe mwenyewe wapi kwa kwenda. Kuna maneno yanazungumza hapa, Mheshimiwa Diwani, limekuja hili zoezi la bomoa bomoa. Nikasema hakuna zoezi la bomoa bomoa. Zoezi hili ni kuwaondoa, tena unaondoka mwenyewe. Kama kuna bati unachukua, kama kuna mbao unachukua. Kwa hiyo sidhani kwenye kata yangu ya Chamazi limekuja hili zoezi la kubomolewa, sidhani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kero ya uzagaaji wa takataka katika mtaa wa Msimbazi Tabata jijini Dar es Salaam umepelekea hofu ya magonjwa mlipuko kwa wakazi wa mtaa huo. Wakizungumza na Kurasa, wamesema kuwa takataka zinachelewa kutolewa katika mtaa huo bila taarifa kutoka kwa wasimamizi, lakini pia miundombinu ya maji taka inahatarisha afya za wakazi hao wakiwemo watoto ambao muda mwingine wanachezea maji yaliyotuama.
Kiukweli tuna mkandarasi wa taka, naye huwa anabeba taka kwa kusuasua. Changamoto kubwa kwa wananchi wanapotoa taka zao pale wanapotangaziwa tutoe taka, tunapotangaziwa tutoe taka tunatoa taka, lakini taka zinakaa barabarani zinapelekea mpaka siku 2 3. Unaona, tutambue tuna watoto wanaocheza mazingira haya, sawa sawa. Kwa hiyo ili tunatoa kero hizi katika media ili naye mkandarasi wa taka aweze kusikia vilio vyetu.
Kwa sababu hatuna ile desturi ya kukaaga vikao mara kwa mara. Kisheria tunatakiwa tuitishwe vikao kila baada ya miezi mitatu na serikali ya mtaa. Unaona? Sasa inatokea tunaitwa kwenye vikao kwenye matukio muhimu aidha ya kiuhalifu na kadhalika, ndipo zinakuja zinaibuka hizo hoja. Hali ya kuwa bila kuwepo kwa hayo matukio hatuji kuzungumziwa hizo hoja na zinatuumiza kama wananchi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Said Salim Msumi. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutokea hapa EATV.